Mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Ahmed Abdallah Top Scorer. Tupige na historia, tueleze kile ambacho anakiona, manake thank you zimekuwa nyingi sana mpaka jana Mayele kwenye Insta Live amesema Tanzania nzima inasubiri thank you yake, kwa sababu thank you imeendelea kwa wingi, nyingi sana. Azam anaongoza msimamo, anafuatia Simba Sports, anakuja Dar es Salaam Young Africans. Ahmed, mambo vipi?
Ba fresh kwema?
Kwema?
Alhamdulillah.
Naona thank you zimeendelea kutawala sana kwenye ligi yetu.
Ah, ndio.
Thank you gani ambayo ilikutisha sana?
Ah, so far nafikiri hakuna ambayo imenitisha kwa sababu ni utaratibu ambao huwa unafanyika baada ya kila msimu kwa kikosi, baada ya kufanya tathmini. Licha ya kuwa katika soka ni vitu vya kawaida, ni moja kati ya vijana ambao to be honest wamekuwa wakijifunza kutoka kwa makocha mbalimbali kwa maana ya kusaidia, na ninatarajia kuja kumwona baadaye. So kwangu nafikiri haitakuwa mwisho kwake, bado ana nafasi ya kuendelea kutojifungia, kwa sababu kuna ile mi ni Azam, wakati wote wakinihitaji watanipata, lakini ukishaweka malengo ya kutaka kufundisha mpira, ina maana unafundisha popote pale. Natamani kumuona akipata challenge sehemu nyingine. Kwa Bruce Kangwa sidhani kama ilikuwa inashtusha sana. Ni mchezaji ambaye amekuwa kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 6, ni misimu 7 amekuwa na Azam FC. Kwa hivyo umefika wakati unahitaji kupata damu changa, unahitaji kupata kitu kipya katika eneo ambalo alikuwa anacheza. Ilikuwa sahihi kabisa. Tuisila Kisinda of course haikunishtua pia kwa sababu ni mchezaji ambaye hajaonyesha hali ya kiwango kuongezeka, yani hajaonyesha improvement tangu ameondoka Yanga na kurudi. Expectations ilikuwa ni yeye kuja kuleta mchango mkubwa kwa Young Africans, lakini akawa ni mchezaji wa kawaida ama akawa ni mchezaji ambaye ni yule yule ambaye tumemzoea, hakuna kilichoongezeka. So probably ilikuwa ni eneo sahihi kwa Yanga kumwachia. Kwa hivyo sidhani kama nimeshtuliwa, nafikiri pengine baada ya hizi thank you ambazo umeziona, kuna thank you zinazokuja mbele zitatushtua.
Sawa. Kwa Profesa Nasreddine Nabi, Yanga walimuaga vizuri, tuliona statement yao, lakini juzi profesa naye ameliamsha dude kwamba anasema hakuagwa vile ambavyo anaona anastahili na pia hajapata nafasi ya kuzungumza na rais wa Yanga kuhusiana na mkataba wake. Watu walivyoona performance ya Yanga kufika hatua fainali wakategemea kwamba Nabi angetakiwa kuwepo na kuongeza baadhi ya wachezaji ili kufanya vizuri katika msimu unaokuja. Wako sawa kumwacha Profesa Nabi na kama kweli kile alichokisema Nabi hajapata nafasi ya kuongea na rais wa Yanga kuhusiana na mkataba wake, unadhani rais wa Yanga atakuwa amekosea?
Siwezi nikachagua upande moja kwa moja kwamba rais wa Yanga amekosea, lakini unajua kabla hivi vitu kutokea huwa kuna mambo mengi sana yanaendelea nyuma ya pazia. Ndio hayo, labda tumepanga kukutana alafu hatujakutana, ama tulikuwa katika mazungumzo ambayo hayajaonyesha kumachua kwa maana ya kuendelea. Matakwa pia ya pande zote mbili, mahitaji ya club kwamba Young Africans kama Young Africans bado walikuwa wanahitaji huduma ya Nasreddine, lakini yeye Nasreddine binafsi ni kocha na yupo katika career, anaendelea kutafuta maisha. Kwa umri wa ukocha, kuna wakati unafika unasema hii fursa siwezi kuiachia. Naye alikuwa na utayari kiasi gani kuendelea kubaki Yanga, offers ambazo pengine zimeletwa mezani zilimvutia kiasi gani. Kwa hivyo it's a two way traffic. Hivi vitu viwili huwa vinakutana katikati, kwa sababu hakuna mtumwa pale wala hakuna dikteta kwamba utalazimishwa kufanya jambo fulani. Kwa siwezi kusema directly nani ana makosa, lakini kuna wakati unaweza ukaangalia madhara na faida. Kuna madhara makubwa kuliko faida katika sakata hili la Nasreddine Nabi, hasa katika kuondoka kwake. Kocha ambaye amekaa kwa misimu miwili na nusu, kocha ambaye ameitoa Yanga katika sehemu mbaya. Of course alikuwa anasaidiwa na elements nyingine za uongozi bora na aliletea wachezaji bora, lakini kuna wakati ili kuvifanikisha vyote hivi unahitaji mwalimu bora, na Nasreddine bila shaka yoyote ni kocha bora. Sasa hii project ilipaswa kuendelea, ni project ambayo haikupaswa kuishia njiani. Duniani kote, vilabu vyote, sehemu ambayo huwa inawaumiza ni eneo la benchi la ufundi, yaani kutoka benchi moja kuja benchi lingine. Kuna wakati hawataki kabisa kufanya distraction, kuligusa eneo la benchi la ufundi. Ukiwa na kocha mzuri, club kama club, taasisi kama taasisi, inatakiwa kufanya jitihada zote kuhakikisha anabaki, ikiwezekana hata misimu mitano, sita, saba, kutokana na makubaliano na matakwa yake na vitu vyote ambavyo vinakutana katikati. Sasa kama kuna upande ambao Ulikuwa una act arrogant kwamba una majivuno kwamba yeye ndo anapaswa kutufuata, hilo ni kosa. Lakini kama Nasreddine ameona kuna malisho bora zaidi, yuko sahihi kabisa. Na kama Yanga pengine wameona kuna kocha bora zaidi Nasreddine Nabi, nao watakuwa sahihi. Ni swala la kusubiri na kuona matokeo yake yatakuwa ni yapi.
Bani Mayele, Djigui Diarra, unadhani mafanikio yao ndio yanawaponza kwa maana watu wakubwa kwa tamani wachezaji wao, ama wao wenyewe wanashindwa kuchagua njia gani sahihi ya kwenda nayo?
Hawashindwi kuchagua njia gani sahihi ya kwenda nayo. Uhalisia uko hivi, licha ya mafanikio yote ambayo Yanga wamewapata, wanajua contribution ya kila mchezaji, kila eneo. Tumetoka kuzungumzia kocha, sio? Lakini kuna mchezaji ama wachezaji wanaona kabisa hawa ndio walikuwa na mchango mkubwa sisi kufika hapa. Hilo wanaelewa, sio wajinga, sawa? Kwa hivyo haiwezekani wao wakataka tu kuwaachia. Kuna vitu vingi vinaweza vikawafanya washindwe kuwazuia wachezaji kuondoka. Tuli pale, napenda neno uhalisia. Fiston Kalala Mayele of course ni mtu wa mitandao, unamwona anakwenda live sana. Hivi ushamuona his facial expression akizungumzia masuala ya kubaki Yanga? It's like kuna kitu kinaendelea nyuma, kuna kitu anakihitaji, lakini kwa sababu ni a professional player, anaendesha mambo yake kwa professionalism, hataki bado kuzungumza, ila unaona ile hamu ya kutaka kujaribu challenge mpya. Sasa changamoto mpya zinakuja na misuli ya pesa. Wydad wanamtaka Fiston Mayele, Al Ahly wanamtaka, achana na Afrika Kaskazini, South Africa tu hapa kuna watu wana pesa kweli kweli. Mamelodi wanamtaka Fiston Mayele, unawazuia kiasi gani? Kwa hivyo kuna wakati hii mikono ya vilabu vyetu, kuna eneo wanafika wanafungwa, ila uhalisi wakija nje huko hawawezi kuzungumza kwamba basi tumeshindwa kumzuia Mayele asiongee. Sisi wanakuambia sisi tunafanya kila linalowezekana, wachezaji wetu, sijui kocha, sio msikia engineer alisema kabla ya Nabi kuondoka, lakini hawezi wakakupa uhalisia. Hiyo ndio way of conduct ya nyadhifa yoyote unapokuwa katika taasisi yoyote. Sio kila kitu lazima utakiweka wazi. Kwa hiyo tufungue akili zetu. Kuna wakati wewe mwenyewe kaa chini, tathmini kama shabiki wa soka. Leo kuna mtu anamtaka Mayele, mtamzuia kuondoka? Na hiyo ni moja. Kuna wakati timu inamhitaji, sawa, mchezaji ana utayari kiasi gani wa kubaki, huwezi kumzuia kubaki. Wewe umesoma. So nafikiri sioni kama Yanga wanaivuruga timu yao kwa kuachia wachezaji. Wanawaachia wachezaji muhimu kama hao watakuja kuachia wachezaji muhimu kwa sababu ndio mwisho wao. Yani imefika pa sisi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kumzuia, lakini imeshindikana. So either ametaka kuondoka kwa sababu ya ofa ambazo ameletewa, au pia fedha aliyotaka kununuliwa ni kubwa na wao wanahitaji. Naletwa mzigo ambao unaweza ukasaidia kiasi fulani bajeti ya msimu ujao, kwa nini usichukue? So kuna namna bora ya kutengeneza mapokeo ya hizi projects, kwa sababu sisi tumekuwa katika na hii sio sisi tu, hata Ulaya kuna wakati mnajisahau. Mfano mzuri ni Liverpool. Kuna wakati Liverpool ya Mohamed Salah, Mane na Firmino hawakutengeneza plan ya miaka ijayo, waliamini katika kikosi kile kile. Sasa succession plan huwa inatengenezwa wakati mna mafanikio. Leo tunamkosa fulani, tunaishi vipi? Mzize anakuja, lakini hawezi akaja akavaa viatu vya Mayele. Huo ni uhalisia. Kwa hivyo tunajipanga kiasi gani kuwa bila ya watu fulani. Hilo ndio litakuwa la msingi na litawasaidia Yanga. Lakini nje huku watu wataendelea kuona Yanga wajali yoyote naondoke na vitu kama hivyo. Of course kwa mashabiki ni wakati ambao wana furaha sana ukiwaambia Nabi anaondoka aende. Sijui umeelewa? Mayele akiwa fresh tu kimoyo anaumia, lakini ndio hivyo. Hii Yanga itaendelea kubaki. It's like that.